Wananchi wa jimbo la Wingwi, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, wametakiwa kuzithamini jitihada za maendeleo zinazofanywa na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa jimbo hilo. Hayo yamesemwa na mbunge wa jimbo hilo Omar Issa Kombo wakati alipokuwa akikabidhi mipira ya maji katika kijiji cha Kibuyuni, shehia Njuguni, jambo ambalo litapelekea wananchi hao kupata huduma hiyo ya maji safi.
Kwenye lengo letu kuu la ukabidhaji wa mipira ya maji. Shehia Njuguni kama nilivyosema ni miongoni mwa shehia ambazo zimo kwenye jimbo letu la Wingwi. Ni miradi mbalimbali mimi kama mbunge nimekuwa nikitekeleza. Inawezekana pengine wananchi hamjui, lakini vile vile nichukue fursa hii kuwaelezeni. Kwa mfano, katika shehia ya Njuguni tumekuwa tukipeleka huduma ya maji. Kwa mfano Dodeani pale kuna kisima cha maji pale kilichimbwa, ilikuwa kuna changamoto ya maji, tukapeleka nguzo za umeme. Lakini kuna kijiji cha Dodeani vile vile wananchi wa Dodeani walikuwa na changamoto za maji, tulikwenda kupeleka. Lakini kama haitoshi, kuna skuli hapa ya maandalizi ya Kiislamu kulikuwa na changamoto ya umeme, tayari mradi umekamilika. Lakini kama haitoshi, kuna madrasa hapo Kamaria, almadrasa Kamaria, kulikuwa na changamoto za vyoo kule, hatimaye tukaweza kuvijenga vyoo mwanzo hadi mwisho, na alhamdulillah sasa hizi watoto wetu pale wanapata huduma ya kujisaidia. Lakini katika skuli yetu ya Njuguni hapo ya Michungani msingi tuliweza kupeleka kompyuta kuhakikisha kwamba wananchi vijana wetu wanaendelea kupata huduma za elimu ikiwemo maandalizi ya mitihani. Lakini hivi tunavyowaambia katika shehia hii ya Njuguni tayari tumeshaidhinisha pesa kwa ajili ya kununua vile vile kompyuta kwa ajili ya skuli ya Michungani sekondari. Lakini kama haitoshi, vile vile tumetenga tena fedha nyingine kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali katika vijiji tofauti tofauti katika shehia ya Njuguni, kwenda kununua mipira ya maji pamoja na miundombinu mingine kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma za maji. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya katika shehia hii ya Njuguni. Lakini kama haitoshi, ni mwaka juzi tulikabidhi vifaa vyenye thamani ya zaidi ya milioni 13 kwenye kituo cha afya Wingwi kuhakikisha kwamba wananchi wakiwemo kina mama wajawazito wanapatiwa huduma. Vifaa vile ilikuwa ni vitanda pamoja na vifaa vingine vya kitabibu. Hizi ni jitihada ambazo tumezichukua katika shehia hii ya Njuguni. Wananchi tumesema tuelezane haya ili tujue. Pengine akija mtu huko kuuliza kwamba mbunge amefanya nini ili na nyinyi muweze kujua. Lakini vile vile nyinyi ndio wadau wakubwa. Nyinyi ndio ambao mmetutuma ili tuwatumikie. Wananchi, kubwa tunaloendelea kuomba ni kutoa mashirikiano kwetu sisi viongozi wenu kama wabunge, madiwani, lakini kwa viongozi wetu wakuu wakiwemo rais wetu wa Zanzibar Dr. Mwinyi pamoja na Mama Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuendelee kuwapa moyo ili waendelee kuwatumikia, waendelee kututumikia wananchi wao.
Kwa upande wake, afisa wa maji wilaya Micheweni Yusuf Alifaki amewataka wananchi hao kushirikiana na watendaji wa ZAWA huku akisubiria mradi mkubwa wa maji ambao utatekelezwa ndani ya jimbo hilo.
Ndani ya jimbo hili la Wingwi kwamba tutapata mradi mkubwa wa maji ambao kuwa utakuwa na ujenzi wa tangi la lita 2000. Yaani litakuwa ni kubwa zaidi ya lile lililoko kule, lakini mradi huu bado haujaanza rasmi kwamba itakuwa tayari na kuendelea. Kwa hivyo tunasikiliza utaratibu kutoka ofisi kuu ni hatua gani ambayo kwa itazidi kuendelea. Lakini huku tukiwa tunasubiri, tuliambiwa kwamba mngoja maiti hukaa akifanya nini? Akilia. Ndio maana zikapita hizi juhudi hizi tunazoziona leo za kukabidhiwa mipira, alimradi tupate angalau kupunguza hayo makali ya tatizo la maji, ili tuhakikishe kwamba tunapata maji kwa urahisi.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa kijiji hicho, Ahmed Rashid amesema wataendelea kushirikiana na mbunge huyo ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Tunatoa shukurani zetu za dhati na tunakuunga mkono, na sisi kama sisi raia wa kijiji hichi cha Kibuyuni tutakuwa bega kwa bega na wewe ili uweze kuendeleza majukumu yako vizuri.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa mbunge amefika katika kijiji cha Limani ambapo amewataka wananchi kueleza kero ambazo zinawakabili katika kijiji chao.
Bakari Hamadi Hamisi na Kasim Mohamed Kombo kwa pamoja wamesema tatizo kubwa linalowakabili katika kijiji hicho ni kukosekana kwa huduma maji safi na salama.
Kisima chetu kipo hapo karibu Ubunguni, lakini watu tumekuwa kama tunamkia maembe mpaka saa 7 za usiku unaangalia nini? Unasubiri maji, lakini hanafika asubuhi hata ile tojo huipati. Sasa tulikuwa tujui kwamba changamoto tatizo ni nini, lakini pia kama tatizo shajulikana linatakiwa utatuzi wa haraka, kwa sababu watu kama kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia asema kwamba anataka watu we nani ndo wanawake wote kichwani. Sasa watu wanakuwa nyonyeka nywele.
Tiwe mipira tuungiwe kwenye maili, nini main line hapa, tuachiane na nini line iliyopo katikati hapo, au tupatiwe pampu mpya, kwa sababu kile kisima au pana visima viwili, kimoja kinatumika, kimoja kimekaa. Kwa hiyo tukipata pampu mpya na hisi maji tutakuwa tunapata.
Mbunge Omar amewataka wananchi hao kuendelea kumwamini katika utekelezaji wake na tatizo hilo ataweza kulifanyia kazi.
Kweli changamoto ilikuwa ni kubwa na matatizo hayawezi kuondoka kwa siku moja, lakini kiukweli wenzetu wazawa wanajitahidi sana. Mimi kama mbunge wenu naendeleeni kuomba sana muniamini, lakini muiamini serikali yenu. Changamoto hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitaondoka.
Naye mwenyekiti wa CCM tawi la Njuguni, Seif Ali Hamadi, ameridhishwa na kitendo hicho ambacho kimefanywa na mbunge huyo kupita katika maeneo na kusikiza kero za wananchi kwa lengo la kuzifanyia kazi.
Shukuru Mheshimiwa mbunge kuyapokea yote haya. Na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimefurahi kufanyika hili. Leo kufika dimani na watu wakaitikia wito huu kuweza kutoa changamoto zao. Naamini kwa vile na mimi huku ni kwetu, kila mara nitakuwa na mbunge kuzidi kumtia vijiti hizi ahadi zitekelezeke kwa haraka sana.
Kumuhimiza.
Kumuhimiza jamani. Sawa? Kwa hiyo kiujumla sisi tushukuru kama Chama cha Mapinduzi, na shukrani zaidi tutazidi kushukuru pale ambapo maji yatafanya nini? Yatabubujika kwa nguvu.